Bana, picha letu leo linaanzia mitaa fulani hivi ya Uswazi. Hapa tunamwona mwanadada fulani hivi wa Kidoni anaitwa Lia. Sasa huyu mwanadada bana amekuja sehemu fulani hivi dampo hapa. Kuna washikaji hapa wanajaribu kuokota okota mle machupa na mavyuma ili mradi wakapime wapate maokoto. Sasa mwanadada bana alivyofika hapa alikuwa ameshikilia kibunda mkononi, akadai kwamba anahitaji kijana mmoja kwa ajili ya kwenda kumfanyia kazi fulani hivi ambayo alitaja akamfanyie. Sasa washikaji walikuwa watatu hapa. Sasa hao wawili bana wakaanza kuvutana, kila mtu anataka akamfanyie huyu bidada kazi, maana ashaona kibunda pale. Sasa wakiwa wanaendelea kuvutana hapa, bidada akashangaa. Walikuwa watatu, akaona hawa wawili wanavutana ila kuna mmoja hapa yuko bize sana, anaendelea kutafuta zake pale makorokoro tu. Sasa bidada bana akampenda sana huyu ambaye ametulia anaendelea kuokota machuma pale. Ikabidi kuambia hao wanaegombana kwamba mimi siwahitaji nyie, namtaka huyu. Washikaji wakashangaa sana, inakuwaje anatukataa sisi afu anamtaka huyu? Huyu mwamba bana anayemtaka anaitwa Vincent. Sasa bidada akamwambia kwamba nahitaji kuondoka na wewe. Mshikaji akamwambia kwamba mimi hauwezi kuondoka na mimi kwa pesa ndogo kiasi hicho ambayo umeshikilia mkononi. Bidada akamwambia kwani unataka bei gani? Mshikaji akamwambia mimi nataka naira 500,000. Kama unanipa naira 500,000 fresh tunaenda. Bidada akamwambia so kesi nitakuongeza. Basi mshikaji akamwambia kwamba hiyo pesa ambayo umeshika mkononi kwako naomba wapatie washikaji wangu hapa ili wabaki wafanyie maisha yao mengine hapa. Basi bidada ikabidi kuwapatia wale washikaji. Bana, washikaji walishukuru kinoma noma. Afu mshikaji baada ya hapo nini akawa amesepa ameongozana na huyu mwanadada. Sasa Lia baada ya kumchukua mwamba bana alienda naye mpaka getoni kwake hapa. Hapa magetoni anaishi na rafiki yake anaitwa Gabriela. Sasa alipofika hapa Gabriela akamaindi sana, akamwambia we vipi? Mbona unatuletea machokora ndani kwetu? Bidada akamwambia no, usiseme hivyo bana. Hebu subiri kwanza nitakuelezea tu kila kitu ambacho kinaendelea. Basi Gabriela ikabidi kukubali, lakini mwamba kipindi anampita Gabriela hapa, yani bidada alikuwa anajisikia vibaya, yani anamsikia huyu mwamba ananuka kinoma noma. Basi bana bidada akamchukua akampeleka mwamba mpaka chumbani kwake hapa, akamwambia kuanzia leo hiki ndio kitakuwa chumba chako, hivyo nakuomba ubadili nguo zako, pia uoge upendeze, sawa eh? After hapo tutazungumza ni dili gani ambalo nataka nikupatie. Basi mwamba akashukuru pale, akabidi kujiandaa andaa pale. Sasa bidada alivyotoka pale ikambidi kurudi huku ili kuzungumza na Gabriela. Hapa anataka kumueleza kila kitu ambacho kimepelekea mpaka amemchukua huyu mwamba. Sasa hapa bidada anamuelezea rafiki yake kwamba amemchukua huyu mshikaji kwa ajili ya dili moja hivi, maana kwao bana wanamsumbua kinoma noma wapelekee mchumba wake. Na yeye mchumba aliye naye hamtaki kabisa, yani hampendi. Bidada akamwambia, mbona yule mshikaji yupo fresh sana na anaonekana anakupenda. Bidada akamwambia hapana, mimi simpendi sababu ni mshikaji fulani hivi ambaye ana maisha ya kibitozi sana, yani ni mayai mayai sana, na yeye hapendi kabisa kuishi na mwanaume ambaye anapenda sana madeko. Hivyo yeye alichokifanya amemchukua mshikaji amtumie kama boshen tu, ili mradi wazazi wake waamini kwamba tayari binti yao ana mchumba. After hapo nini, ataendelea na maisha yake mpaka pale ambapo atampata mtu anayemhitaji. Gabriela bana alimshangaa sana rafiki yake kwa kumkataa mtu mwenye maokoto afu anang'ang'ana kuwa na mtu asiyeeleweka. Sasa baada ya pale bana, Lia aliandaa msosi. After hapo akawa amewaita wote kwa pamoja pale, wakawa wanapata chakula. Sasa Gabriel bana kufurahia kabisa kula meza moja na huyu mshikaji. Yaani alikuwa anahisi kinyaa tu, anatamani hata atapike pale. Ila mwamba ndo ajali wala nini, akaendelea tu kugonga zake food. After hapo bana, mshikaji alivyomaliza kula akawa amekuja kuketi kwenye kochi hapa. Sasa Gabriel alivyomkuta alimaindi kinoma noma, we vipi, nani amekuruhusu kuja kukaa kwenye makochi yangu? Bana, sasa mshikaji hakujibu chochote. After hapo Lia akawa amekuja hapa, ikambidi kumtuliza rafiki yake hapa, akamwambia bana, usifanye hivyo rafiki yangu. Basi bana bidada akawa ametulia pale, akawa amesepa zake, lakini moyoni kajaa sumu kinoma noma. Ikambidi kumchukua mwamba na kumpeleka chumbani kwake ili akapumzike. Hasa baada ya time kupita bana, tunaona Vincent akiwa huku chumbani, kuna TV ilikuwa mbovu, akawa ameichukua akawa anairekebisha pale. Sasa Gabriel alivyomkuta pale akamaindi pia, akamwambia we vipi, yaani unataka kuiba mpaka vitu vya humu ndani, unapeleka wapi sasa hiyo TV? Mshikaji ikabidi kumwambia kwamba nimeiona ina changamoto, hivyo nimejaribu kuifungua hapa ili niirekebishe. Bidada akamaindi kinoma noma, we ni nani? Nani amekupa kibali cha kwanza kufungua fungua vitu vya humu ndani? We ni mwizi wewe. Sasa rafiki yake alivyoingia mle ndani akufurahishwa kabisa na tabia ya rafiki yake ambayo anaendelea kumfanyia Vincent. Ikabidi tena kumtuliza pale. Basi mwanadada akawa ametulia amesepa zake, lakini kiukweli bidada ile tabia inamkera kinoma noma, ila ndio hivyo inambidi kuivumilia tu. Sasa baadaye wakiwa wameketi hapa sebuleni bana, kuna mshikaji mmoja akaingia humu ndani. Huyu mwamba bana anavunga kwamba ni msimamizi wa hizi nyumba. Alipoingia humu ana mind anawaambia kwamba Kuanzia mwezi ujao kuna pesa itaongezeka kwenye kodi kwa sababu tumepandisha kodi ya nyumba. Bidada akamwambia lakini mbona kwenye mkataba hakuna huo utaratibu na mkutuambia kabisa. Mshikaji akamwambia mimi ndo nishaleta taarifa, kwa hiyo kuanzia mwezi ujao nitakuwa nakuja kupokea kodi na kodi itakuwa imeongezeka. Sasa mwamba alivyoendelea kumind pale, bidada naye akaendelea kumindiana naye pale. Sasa kumbe huyu mshikaji bana Vincent anamfahamu vizuri tu. Vincent ikabidi kumumbua akamwambia hebu acha michezo yako bana. Yaani haya matatizo yako bado tu hujayaacha. Mpaka leo unafuatilia mpaka hao wadada wanataka kuwatapeli. E bana, mshikaji alivyoona ameumbuka aliona aibu kinoma noma, ikambidi tu kuomba pale msamaha, after hapo akasepa. Sasa baada ya ile tukio bana, Gabriela kiukweli aliona aibu kinoma noma, maana asiyempenda hatimaye leo kawasaidia. E bana. Sasa ana cha kufanya, ilimbidi tu kuvunga vunga pale. Mwamba ikambidi kusepa zake kwenda chumbani kupumzika tu baada ya kuokoa jahazi lisizame pale. Sasa leo bana tunaona Lia akiwa na Vincent hapa, tayari ashamuelezea kila kitu na mipango mikakati ambayo amemchukua aje amsaidie. Sasa mwamba akakubali, akamwambia mimi sina shida, hapa ni maokoto tu, mimi hapa nimekuja kupiga kazi. Sasa mwanadada ikambidi kumchukua na kumwandalia pale mavazi nini. After hapo wakamchukua pamoja na Gabriela wakamnyoa zile midevu pale. Sasa baadaye baadaye bana tunaona Lia akiwa ameshamaliza kujiandaa huku anamsubiri Vincent atoke ili wasepe. E bana, anapogeuka nyuma anakutana na handsome boy fulani hivi, mtoto wa 2000. Alijikuta ameganda tu kwa kumtazama huyo mshikaji, maana kutegemea kama ni handsome boy kiasi kile. E bana, mwamba after hapo nini akatangulia zake nje, akawa anamsubiri bibie huko nje. Sasa Gabriela alivyotoka bana, bidada akamtazama akafurahi kinoma noma, kwa kumaanisha kwamba amempendezesha mshikaji, ameng'aa kinoma yani. Gabriela akamwambia kwamba angalia sana rafiki yangu, usije ukajikuta umempenda Vincent. Bidada akamwambia no, siwezi nikampenda muokota makopo jalalani rafiki yangu. Ni basi tu nimefurahi kwamba umempendezesha kang'aa kinoma noma. Sasa safari ndio ikawa imeanzia hapo kuelekea nyumbani kwao. Sasa huku kwa kina Lia bana, tunaona wazazi wakiwa wanapiga piga mastori pale. Mara kidogo Lia akaingia. Sasa Lia alivyoingia pale, mzazi wake akamaindi kinoma noma, akamwambia kwamba wewe uliondoka hapa nyumbani hujaaga, na kwa mchumba wako kila siku tukimpigia simu anadai hujafika mpaka leo, ulikuwa wapi? Dada akamwambia kwamba nilikuwa kwa mchumba wangu baba yangu. Mzee akamwambia kwamba mchumba wako yupi? Maana tumempigia mara kibao sana mchumba wako na anadai hujawahi kufika kule, afu unatuambia ulikuwa kwa mchumba wako, mchumba wako yupi? Dada akamwambia kwamba mimi na Daniel tushaachana. Maana huyo mchumba wake bana alikuwa anaitwa Daniel. Sasa bidada akamwambia mimi na Daniel tushaachana, hivyo mimi kwa sasa nina mchumba mwingine na nimeshaanzisha mahusiano yangu mapya kabisa na tunapendana kinoma noma. Mzee akamwambia kwamba unajua kabisa masharti ya nyumba hii, hatutaki mtu ambaye umemtafuta huko atoke katika familia ya kimaskini. Hatuko tayari kabisa kumuozesha mtoto wetu kwenye familia za kifukara. Umenielewa binti yangu? Lia akamwambia mzazi wake kwamba hakika siwezi nikakuangusha kabisa baba yangu, hivyo mchumba niliyempata ana mapesa kama yote na kwao wanatokea familia ya kitajiri kinoma noma. E bana, mama alivyosikia hivyo alifurahi kinoma vibaya mno. Kama itoshi, bidada akamwambia kwamba nipo naye hapo nje, hivyo kama mnaniruhusu nimwambie aingie. Mzee akasema mimi sina shida. Basi bana, mwamba akawa ameingia pale ndani. Sasa na alivyowaka, hakika wazazi walijua kabisa huyu mtoto anatokea familia ya kidoni. Lakini mzee kama vile akawa amemtilia shaka hivi, akamwambia kwamba vipi, tulishawahi kuonana sehemu yoyote ile? Mshikaji akamwambia no, mimi sijawahi kuonana na wewe kabisa. Mzee akatoa mpaka na miwani, we sijawahi kukuona sehemu yoyote ile. Mwamba akakaza, hapana mzee wangu, utakuwa unanifananisha. E bana, mwana mama akawa anafurahi kinoma tu baada ya kumuona mshikaji yuko vizuri pale na nini. Sasa baada ya pale mwamba akawa amekaribishwa pale, akawa ameketi. Sasa mama alivyotoka upande wa pili huku, simu ikawa imeingia pale. Kupokea simu bana, hapa ni mama yake na Daniel anampigia huyu mama yake na Lia. Akanamwambia kwamba hakika binti yako anamtesa sana kijana wangu. Yaani kiukweli amekosa mpaka furaha. Yaani analia tu kwa sababu ya kumkosa binti yako. Mama akamwambia kwamba sisi pia tunatamani kabisa mwanao ndo amuoe binti yetu. Hivyo ondoeni shaka kabisa, na kama isitoshe yuko hapa nyumbani, hivyo kama itawezekana mnaweza mkafika hapa nyumbani. Basi mama yake Daniel akamwambia kwamba tupe muda mfupi tu tutakuwa tumefika hapo nyumbani. Mama akamwambia kwamba nitafurahi sana kuwaona, hivyo jitahidini sana msiniangushe, jitahidini mfike sasa hivi. Sasa hapa bana tujui mama ana lengo gani, sijui ndo hajamkubali mwamba au vipi. Sasa baada ya pale bana wakawa wamekuja huku mezani, wakawa wanapata chakula kwa pamoja pale. Sasa wakiwa endelea kupata chakula pale na stori zinaendelea, mzee ikabidi kumuuliza mshikaji, hivi umesema baba yako anaitwa nani vile? Sasa mshikaji bana hapa akajiumauma, maana anashindwa kabisa atataja nini hapa, maana yeye ni mtoto wa kimaskini, hivyo akitaja jina la kimaskini hapa tayari kila kitu kinaharibika. Sasa Vincent baada ya kufikiria bana akamwambia baba yake anaitwa Chifu Mwambogo. E bana, mzee akashangaa sana, akamwambia ndio maana nilikuwa nakufananisha na nilikuwa natafakari sana wewe ni kijana wa nani, maana kabisa Ni kweli unachokisema ni kweli, maana unafanana kabisa na Chifu Mwambogo. Hasa Vincent ikabidi kumuuliza, vipi unamfahamu? Mr. Kuka bana akamwambia kwamba ninamfahamu vizuri kabisa, maana Mr. Mwambogo alikuwa ni bosi wangu kitambo sana na nilikuwa ni mlinzi wake, na kama isitoshe hizi mali zote unazoziona ni yeye ndo amesababisha mpaka mimi kufika hapa. E bana, mshikaji alifurahi sana kusikia vile. Mzee kama itoshe akamwambia kwamba mimi nilikuwa ni mfanyakazi wake tu, lakini nilifikia stage mzee akaamua kuniunganisha pamoja na wafanyabiashara wenzake na akanipa mtaji, akaniconnect nao ili wanifundishe namna ya kufanya biashara. Hivyo ilinisaidia sana mpaka leo kufikia hapa. Yaani utajiri wote unaoniona ni baba yako ndo kanifanya nimefika hapa. Hivyo nimefurahi sana kujua kwamba wewe ni mtoto wake. E bana, ni noma. Kama itoshi, mzee akashindilia msumari kwa kusema kwamba baada ya kufanikiwa alimtafuta sana Mr. Mwambogo, lakini hakufanikiwa kumpata. Kila nyumba aliyokuwa anaenda alikuwa anaambiwa kwamba hii nyumba tayari chifu ashaiuza. Sasa mzee alishindwa kabisa kumpata. Hivyo leo hii amekutana na kijana wake hapa, sasa anajaribu kumuuliza baba yako yuko wapi? Maana nimemisi sana kumuona, na kama isitoshi nataka kwenda nimuone ili nimpe shukrani zangu kwa wema ambao alinitendea. Sasa hapa mwamba bana akapata kama kigugumizi fulani hivi kutoa majibu pale. Sasa mwamba alipotaka kujibu tu pale, mara ghafla kuna wageni wakawa wamebisha hodi pale, wakawa wameingia ndani. Sasa ikawa ndo hapo swali lake limeishia hapo, yani ikashindikana kutoa majibu. Sasa wageni walioingia humu ndani bana ni Dennis pamoja na mama yake. Na hapa bana wamekuja ili kuonana na Lia. Sasa hapa ikabidi mama mtu amwage huyo mshikaji vizuri fasta fasta ili asepe, ili asije akachafua hali ya hewa pale. Sasa mshikaji akiwa ametoka huku nje, mzee bana ikabidi tena kumfuata na kumuuliza, mimi bado nachotaka kujua ni baba yako yuko wapi? Mwamba ikabidi kusema kwamba kiukweli baba yangu alifariki, maana aliugua kipindi kirefu sana, ikapelekea mpaka tukauza kila kitu ambacho alikuwa anakimiliki ili kumtibia, lakini ilishindikana. Basi mzee ikabidi kumuuliza mshikaji kwamba hivi sasa wewe unaishi wapi? Mwamba bana lile swali lilimuuma kinoma noma, ikabidi tu kumfungukia ukweli kwamba yeye anaishi maisha fulani hivi magumu sana na anaishi kitaa, ana pa kuishi, pa kulala wala nini, yani analala tu popote pale ambapo anapata kanafasi pa kujibanza, analala hapo hapo. E bana, mzee alivyosikia hayo maisha ya mshikaji anayoyapitia aliumia kweli kweli, yani maana hakufurahia kabisa kuona mtu aliyemsaidia mtoto wake anaishi katika mazingira magumu kiasi hiki. Kama itoshi, mwamba akamuelezea mpaka dili ambalo amepewa na binti yake, na kama itoshi akamwambia kwamba yote haya ninayafanya sababu napitia kipindi kigumu sana, ili nipate pesa inanibidi kufanya kazi yoyote ile. E bana. Hasa baada ya yote hayo bana, kumbe mwanadada naye alikuwepo pembeni hapana, alisikia kila kitu ambacho kiliendelea. Hivyo pia aliumia sana kusikia mshikaji anapitia maisha magumu kiasi kile. Sasa baada ya pale bana, mzee ikabidi kumwambia mshikaji arejee ndani huku. Sasa aliporudi huku ndani bana, aliye ikabidi kumwambia Daniel kwamba kiukweli mimi sikupendi na siko tayari kabisa kuishi na wewe, hivyo kila mtu afanye mambo yake. E bana, mama yake Daniel alivyosikia vile alimaindi kinoma noma. Yaani wewe unamkataa mwanangu? Yaani mwanangu anakupenda kiasi hichi afu unakuja kumdhalilisha mbele ya babako. Hivi wewe binti una matatizo gani? Unakataa familia yenye pesa kiasi hiki? Ipo siku utajutia tu ili swala ambalo umelifanya. Nakwambia ipo siku utalijutia. Basi bana, mama yake Lia alichukia kinoma noma, maana alitamani mtoto wake aolewe kwenye familia kina Daniel. Sasa ndio hivyo, binti yake amegoma kabisa kufanya kitu hicho. Sasa hapa bana, Mr. Kuka akabidi kumwambia mshikaji kwamba hakika kwa wema ambao babako alinifanyia lazima na mimi nikulipe, na niko tayari kukusaidia kwa kila kitu ili uishi maisha mazuri. Sasa mshikaji bana akamwambia mzee kwamba kwa sasa siko tayari kupokea msaada wako kwa sababu naamini kabisa mimi mwenyewe na uwezo wa kujipambania na maisha yangu yakakaa poa. Sasa Mr. Kuka akamwambia mshikaji kwamba hakika umefuata nyendo za babako kabisa, maana babako pia alikuwa ni mtu ambaye hapendi kabisa kusaidiwa, ila mimi niko tayari kukusaidia pale utakapopata changamoto, usisite kuja kuniambia na mimi nipo tayari kukusaidia. Sasa mshikaji alifurahi kinoma noma, after hapo ikambidi kusepa zake ba. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, tunaona Vincent akawa amerudi kwa Mr. Kuka hapa. Hapo ana furaha sana Vincent, afu anaonekana ameng'aa fani hivi, anaonekana kabisa maisha yake sasa hivi yako safi bana. Kweli bana, hapa anamwambia Mr. Kuka kwamba alienda akapambana kweli kweli mpaka sasa hivi ana dili moja hivi linamlipa kinoma noma. Mr. Kuka alifurahi sana, akamwambia hakika wewe ni mpambanaji kama baba yako, na niliamini kabisa kwamba Siku ile ulivyoniambia nilijua tu lazima utaenda utakomaa na utatoboa. Basi mshikaji akamwambia kwa sasa hivi nina dili fulani hivi nalifanya, hivyo linanipa pesa nyingi sana. E bana, Mr. Kuka alifurahi kinoma noma. Furaha yangu mimi ni kuona unaishi maisha mazuri sababu baba yako alinitendea wema bana. Kwa hiyo nisingependezwa kabisa kukuona ukiendelea kuishi maisha magumu. E bana, yani pale ilikuwa ni furaha kama yote. Na kuanzia sasa hivi mwamba anamchukulia Mr. Kuka kama baba yake wa kumzaa kabisa. Ina maana chochote anachokifanya lazima amshirikishe Mr. Kuka. Sasa baada ya pale Vincent akiwa anasepa, Lia ikabidi kumsindikiza. E bana, sasa hapa ndio inaonyeshwa wazi wazi kwamba Lia anampenda Vincent kinoma noma, na hapa wanaambizana wote wawili kwamba kila mmoja mmoja anampenda mwenzake. E bana, ni noma sana yani. Yani kutoka kuokota makopo mpaka leo unaishi maisha ya kifahari, alafu unapendwa na mtoto mkali kinoma noma anayetokea kwenye familia ya Kedoni. Sasa ndo hii ambayo imemkuta mshikaji wetu Vincent. Hivyo kuanzia sasa hivi yeye na Lia ni wapenzi, na hapa wanaenjoy tu penzi lao. E bana, ni noma sana zaidi ya sana. Na ndoa ndo hiyo, walete walete. Yani hapa kilichobaki ni wazee kulea wajukuu tu. Sasa hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. E bana, mkitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Yani hapo utakuwa umetisha kinoma noma na utaendelea kupata mitiririko ya kazi zetu zote ambazo tunaziachia kila siku. E bana, tunawakubali sana zaidi ya sana mazee. Na niliyekuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel.